A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo katika kipindi chetu hichi kitukufu tutaangalia aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im khalidina fiha wa'ada Allahi haqqan wa huwa al-azizul hakim. Ndugu yangu katika imani, tunapoangalia aya hii na kuitafakari kabisa, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake malipo yaliyokuwa mazuri kabisa na ambayo hayana mfano. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia hakika wale ambao walioamini. Ndugu zangu katika imani, ni akina nani wale ambao walioamini? Hakika hawa ni wale waumini ambao wamekubali zile hukumu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaletea kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kubali kumfuata yale aliyoamrisha na akaacha au na kuacha yale waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio walioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum jannatu na'im, kwamba watu hawa wana pepo zenye neema ndani yake. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akasisitiza khalidina fiha, kwamba watu hawa wataingia katika pepo hiyo, watakuwa ni milele kabisa, hawatatoka. Khalidina fiha wa'ada Allahi haqqa. Allah subhanahu wa ta'ala akaongeza tena wa'ada Allahi haqqa, hakika ya ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewaahidi waumini hawa, kwani ni ya kweli. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mwenye hikma. Ndugu yangu katika imani, aya hii inatuamrisha kwamba tukiwa tunafanya mema na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia malipo yaliyo makubwa kabisa na ni kheri ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, kwani hakika shetani tunajua anawashawishi watu wengi watoke katika njia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutakapokamatana na hablullahil matin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nasi na atatuongoza katika njia nyooka, na mwisho wake tutaingia katika pepo yake tukufu kama alivyotuahidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.